Urusi iko tayari kuzingatia miradi mikubwa ya kiuchumi na Marekani pamoja na ndani ya mfumo wa makazi ya Kiukraine, Rais Vladimir Putin anamwambia mwandishi Pavel Zarubin mara baada ya mkutano. Mkuu huyo wa nchi aliutaja msimamo wa mwenzake wa Marekani Donald Trump kuhusu mamlaka ya sasa Kiev kuwa ni wa kimantiki na akaeleza maoni yake kwamba uchaguzi wa Ukraine utasaidia kuhifadhi taifa lake. Kuhusu ardhi adimu na miradi mingine, anasema Urusi ni mmoja wa viongozi wa ulimwengu wasio na shaka katika hifadhi ya chuma adimu. Anasema tunayo kaskazini, Caucasus, Kabardino, Balkaria na mashariki ya mbali katika mkoa wa Irkutsk katika eneo la Taiva. Metali za ardhini adimu ndio msingi wa rasilimali muhimu zaidi wa uchumi wa kisasa, na hatujafanya vya kutosha katika mwelekeo huu hadi sasa. Tunapaswa kufanya zaidi. Urusi itafurahi kufanya kazi na washirika wote wa kigeni katika tasnia ya ardhi pamoja na washirika wa Amerika. Moscow iko tayari kutoa washirika wa Marekani na wengine wa kigeni kushiriki kwenye miradi ya madini ya nadra duniani, ikiwa ni pamoja na Donbas na Novorossiya. Kuna hifadhi fulani huko, pia tuko tayari kufanya kazi huko na washirika wetu, ikiwa ni pamoja na Wamarekani. Urusi na Marekani pia zinaweza kuzingatia kazi ya pamoja juu ya uzalishaji wa aluminium. Kuhusu mahusiano ya Urusi, Marekani na Ukraine, anasema mkataba ujao wa Marekani na Ukraine kuhusu ardhi na rasilimali nyingine hauathiri Urusi kwa njia yoyote ile. Anasema kwa kweli itakuwa muhimu kutathmini rasilimali hii jinsi ilivyo halisi, ni ngapi kati ya rasilimali hizi ziko, ni kiasi gani cha gharama na kadhalika. Makampuni ya Urusi na Marekani yanajadili miradi mikubwa ya kiuchumi kama sehemu ya suluhu la Ukraine. Ndiyo baadhi ya makampuni yetu yanawasiliana na yanajadili miradi hiyo. Vitendo vya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mamlaka ya Kiev havitokani na miemko, lakini kwa hesabu baridi ya busara, njia ya busara kwa hali ya sasa. Anaweza kusonga mbele na kufanya kazi kuelekea suluhu ya mzozo mkuu wa nchi, alisema. Na ni katika tabia yake, nadhani anatenda moja kwa moja na bila aibu nyingi. Ana nafasi ya pekee, hasemi tu anachofikiri, anasema anachotaka. Naam, hiyo ni fursa ya kiongozi mmoja wa viongozi wakuu. Kuhusu kikwazo cha amani, Putin anasema Urusi na Marekani wanataka kufikia amani nchini Ukraine haraka iwezekanavyo, na mkuu wa sasa wa serikali anasimama katika njia ya lengo hili. Volodymyr Zelensky ni sababu ya mgawanyiko wa Ukraine. Trump anatambua hili na anataka kufufua mazingira ya kisiasa huko, kuunda mazingira ya kuendelea kwa hali ya Kiukraini na kwa ujumla. Hii sio kwa faida ya Urusi. Tuna mzozo na serikali ya sasa, lakini kwa faida ya Ukraine yenyewe. Volodymyr Zelensky anatoa maagizo ya kejeli yaliyoamriwa sio na jeshi, lakini na mazingatio ya kisiasa ambayo husababisha hasara kubwa bila sababu. Urusi haipingani na uhifadhi wa serikali ya Ukraine, lakini nchi hiyo haipaswi kutumiwa kama daraja la uhasama ili hatimaye iwe nchi jirani yenye urafiki. Ingawa Urusi ingefaidika kutokana na Volodymyr Zelensky kusalia madarakani, ni kwa manufaa ya serikali ya Ukraine kuwaleta madarakani watu wanaofurahia imani ya watu wa Ukraine. Juu ya uchaguzi wa Ukraine, Putin anasema Volodymyr Zelensky anajiepusha na mazungumzo kwa sababu ikiwa mazungumzo haya yataanza mapema au baadaye, kuna uwezekano mkubwa hivi karibuni itasababisha hitaji la kuinua sheria ya kijeshi, na mara tu hilo litatokea itakuwa muhimu kufanya uchaguzi mara moja. Zelensky inakuwa sumu kwa jamii kwa ujumla. Hii inathibitishwa na kura ya leo katika bunge la Ukraine kupanua mamlaka yake. Ukadiriaji wa kamanda mkuu wa zamani wa kijeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny ni wa juu mara mbili ya ule wa Volodymyr Zelensky. Kuhusu BRICS, AU na wengine, anasema Urusi inaheshimu mipango ya washirika wa BRICS kuhusu Ukraine. Anasema nimezungumza na rais wa China leo na pia tulizungumza kuhusu hili. Moscow haipingani na ushiriki wa AU katika makazi ya Ukraine, lakini inazingatia nafasi nchi nyingine muhimu na tunaitendea kwa heshima. Moscow haipingani na ushiriki wa AU katika makazi ya Ukraine, lakini inazingatia nafasi ya nchi nyingine muhimu na tunaitendea kwa heshima. Putin anasema viongozi wa sasa wa nchi za Ulaya wamefungamana na utawala wa Kiev na wamesema na kuahidi mengi mno, na sasa ni vigumu sana au kwa hakika haiwezekani kwao kutoka katika hali hii bila kupoteza uso. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.